Hapa ninapozungumza sasa hivi ripoti yako nipo kwenye kata ya Murieti, Arusha, na kilichonileta hapa ni tukio ambalo la kustaajabisha kidogo ambalo limetokea, na inadaiwa kwamba kuna kuku takriban watano kwenye huu mtaa wanadaiwa kwamba wamebakwa na watu wasiojulikana, huku wengine wakihusisha swala hili na imani za kishirikina pamoja na mambo mengine. Huyu ambaye namuona pembeni yangu hapa ni mama ambaye anafuga kuku na kuku wake ni miongoni mwa ambaye anadaiwa kwamba alibakwa. Atatueleza ilikuwaje mpaka hatua ambazo wameweza kuzifikia. Mama, habari ya leo?
Salama za jina langu naitwa Elizabeth Frank Swai. Tukio lilikuwa kwamba ni hapa mtaani kuna kuku kama wa nne hivyo walikuwa wameshafanyiwa kitendo kama hicho wakafa. Sasa siku ya nafikiri ilikuwa ni siku ya Jumamosi mchana kwenye saa 9 hivi ndo nilitoka kuku niliwafungulia wakatoka nje, wakawa wanatembea tembea nje kidogo, kukuta baadaye kuku anashindwa kutembea. Nikuta kuku anashindwa kutembea, kumwangalia nikakuta tayari kuku ameshafanywa kitendo kama hicho. Tukakuta na maumbile yake tayari ametoka kwa nje. Tukajaribu kushirikiana na majirani, nikawaonyesha na balozi naye kuangalia, akakuta ni miongoni kama wale kuku wengine waliofanyiwa vile wakafa.
Waliokuwa wanawafanyia hawa kuku walikuwa wanapita wapi? Kwa sababu tunaona hapa kwako kidogo kuna fence.
Kuku nilifungulia mimi, walitoka nje, hawakufanyiwa wakiwa ndani.
Na kwa ulivyomchunguza huyo kuku ni kama mara ngapi hivi amefanyiwa vitendo hivyo?
Kuku mimi nilivyoona ni hiyo mara moja, sikuwahi kumfuatilia tena baada ya kufanyiwa, kwa sababu hao wengine wote wapo, lakini aliofanyiwa ni huyu mweupe. Ndio.
Na kwenye huu mtaa kwa matukio ya hao kuku kufanyiwa hivyo ni kama kuku wangapi? Na wanadai kwamba ni kuku weupe ndo wanafanyiwa hivyo. Au kuku wako wengine hawajadhurika?
Hao wengine hawajaathirika, ni huyu mmoja ndio aliofanyiwa kitendo kama hicho. Ndio.
Sasa baada ya hapo ukachukua hatua gani sasa?
Nilichukua hatua ya kumfuata balozi, na balozi naye alishuhudia tukio, akaangalia, akaitisha kikao. Kuna Jumapili aliitisha kikao cha kuongelea kuhusu hao kuku wanavyofanya, wanavyobakwa. Na kikao kilikaliwa, tukakaa na balozi tukaongea, wakajadili kwamba tufuatilie, tujaribu kuangalia kama ni watu au ni imani za kishirikina. Mpaka sasa hivi hatujajua ni watu wanafanya vile au ni imani za kishirikina.
Na unahisi labda ni kwa eneo hili peke yake au kuna maeneo mengine kwenye hii kata, hasa ile eneo la Boncity, na nini na vitu kama hivi vinatokea?
Kwa kweli mimi tangu nakaa huku eneo nililolisikia ni hili. Sijasikia eneo lingine kwa kweli, sijui. Ndio. Kuku baada ya kubakwa, kwa sababu alikuwa anatagaga, siku ile ile ya kwanza anadondoka yenyewe chini, nakuta amepasuka. Siku ya kwanza, ya pili hajataga. Kuku hajataga tena mpaka leo.
Vipi, una mpango wa kumla?
Hapana.
Kwa nini?
Sithubutu kumla kwa sababu sijajua tatizo ni nini. Sijui kama ni mtu labda ukute hata na maradhi huwezi kujua. Sijui kama ni imani za kishirikina kwa kweli kumla. Ndio maana nimemwacha bado hata mpaka sasa hivi. Sijajua anafanya nini, lakini kumla sitathubutu.
Kuna vitendo vingine vya tofauti ambavyo unahisi labda ni vya kishirikina ambavyo vinafanyika tofauti na hilo tukio la kuku?
Ni kweli kwa sababu eneo hili hata ukiangalia tumerukwa maji, tumerukwa umeme hamna, maji hamna, na eneo hili ni dogo. Na eneo lililoshamiri ndio lile limeshamiri kuku kubakwa. Kwa hiyo lazima itupe imani, lazima uweke imani ya kuwaza kwamba kuna nini kinachoendelea.
Okay, kama unavyoona hili ni banda ambalo yeye mwenyewe anafugia kuku zake, na hapa ni eneo ambalo yeye anaishi, na kama unavyoona mazingira ya eneo hili, kama ni mtu kuruka inakuwa ni ngumu kidogo, lakini yeye anadai kwamba anapowafungua kuku kutoka nje huwa ndo wanafanyia hivi vitendo. Na hapa tumempata balozi ambaye tumekuja naye kabisa hadi kwenye ile eneo, kwa sababu yeye ndo anafahamu maeneo ya huku, atuelezee. Kwanza mzee, shikamoo.
Marhaba bwana.
Kwema?
Kwema kabisa. Kwa jina mimi naitwa Bwana Burhani Mbaga. Mpaka sasa hivi huyu kuku anayebakwa ni kuku watano. Yaani walikuwa wanapishana kama wiki wiki. Walibakwa kuku wa kwanza, akabakwa wa pili, akabakwa wa tatu, akabakwa wa nne, na zote hizo napata taarifa. Lakini huyu wa nne, huyu mama wa tano mama alinifuata, maana nilikuwa niko kwa Mromo, alinipigia simu na nikafika hapa kuja kweli kuangalia kwamba kweli ni kuku kweli amebakwa kama wale walivyokuwa siku nyingine wamebakwa. Kwa sababu ukimwangalia yule kuku kule nyuma ya tundu, ana tundu kubwa ambalo unaweza kulinganisha na uume wa mwanaume ambaye alioshiba. Basi kwa sababu sasa hatuwajui wale watu, tarehe 7 ya Jumapili iliyopita basi niliamua kuitisha kikao cha wananchi ambao nilikutanisha pande zote mbili.
Basi wananchi tulipokaa tuliamua kulifanya hili jambo kwamba lazima tulifanye kwa maombi, kwa sababu watu hatuwajui. Wakristo waombe Kikristo na Waislamu waombe Kiislamu. Basi tukasema tutapeleka msikitini na kanisani. Lakini sasa bado hatujapeleka, ndio hivyo bado tunaangalia angalia, tunaendelea kuchunguza.
Au kuku wanabakwa kwa wakati gani? Ni wakati wa mchana au hata usiku pia?
Hata usiku pia wanapitiwa, kwa sababu unakuta mwingine amefunga banda, akiamka asubuhi banda limefunguliwa na kuku hamuoni, lakini akizunguka kwenye pagara anamkuta kuku.
Watu wanaruka ukuta kabisa, ni watu au?
Hao watakuwa ni watu, kwa sababu mtu mpaka anafungua mlango, huyo atakuwa ni mtu.
Lakini kuku si wanapiga kelele, kwa maana kwamba kama hata hapa mazingira hapo ukiangalia mtu akiruka akimkamata kuku na wako wengi, si wanapiga kelele?
Wanapiga kelele, lakini tunashangaa kwamba hao kuku wanakamatwaje, ambaye kuku hapigi hata kelele. Ni kitu ambacho kinashangaza kwa kweli.
Wanaobakwa ni mpaka wa kisasa au?
Hapana, ni hao kuku wa kienyeji tu, alafu wote ni weupe. Kuna wengine kwa kweli wamesema kuku hawatakula kabisa. Kama huyu mama anasema yeye hata huyu ni bora afya tu, lakini kula hatakula. Kwa sababu kitendo hichi hajui kwamba huyu mtu aliofanyia ana maradhi ya namna gani mpaka kuja kufanyia kuku kitendo kama hiki.
Daktari ashakuja kwa ajili ya kupima baadhi ya kuku ambao wamefanyiwa hivi au kuku wengine?
Hajafika daktari yote. Hajafika.
Ashawasilisha juu.
Tulimeshajaribu kupeleka pale ofisini, lakini mpaka sasa hivi hawajajibu kitu chochote. Ndio.